Wazee katika vijiji vya kisiwa cha Tumbatu wamepatiwa misaada ya vyakula vya futari kutoka katika jumuiya ya Al Wadood ili kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa na futari ya kutosha ambayo itakayowawezesha kuitumia hata katika funga ya sunna ya sita. Mwandishi wetu Asha Gwara ana undani wa taarifa hiyo.
Akikabidhi sadaka hizo, msimamizi wa sadaka za jumuiya ya Al Wadood kisiwani Unguja Sheikh Abdul Wahid Ahmed huko katika kisiwa cha Tumbatu Jongowe na Kichangani amesema jumuiya baada ya kukamilisha utaratibu wa ugawaji wa sadaka kwa watoto mayatima ikapokea ombi kutoka kwa wazee kwamba nao wanahitaji sadaka hizo kutokana na hali zao za kiuchumi, kulingana na umri wao wanashindwa kuendelea na harakati za kufanya kazi na kujipatia riziki.
Kuja mara ya kwanza kuleta sadaka kwa mayatima na tukapata ombi lenu kwamba na nyie wazee kwa upande wenu vile mnataka mtizamwe, na jumuiya imejitahidi katika kazi zake na ikafanya lolote, ikatafuta chochote cha kuweza kukuleteni, na leo imefanikisha kuleta sadaka hii. Tunakuombeni mupokee sadaka hii, japo kidogo itaweza kukusaidieni.
Nao wazee hao wameishukuru jumuiya ya Al Wadood kwa sadaka hizo ambazo zitawasaidia katika kupata futari ya uhakika katika kuhitimisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hapana wasiwasi, sadaka yenu tumeipokea kwa mikono miwili. Inshallah na Mwenyezi Mungu atakuzidisheni baraka pamoja na kazi zenu zende.
Pia naendelea kuwaomba sana watakapokuwa wamepata uwezo, Allah amewadiriki, basi kutuletea zaidi kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyowawezesha, ili kwamba kiweze kunufaisha zaidi, na kwa sababu jamii yetu ina mayatima wengi, ina watu wazima wengi, na hawa ni baadhi tu ya wachache, kwa sababu wengi wamo katika sehemu za majumba hawatoki.
Wakati huo huo, jumuiya ikapokea ombi kutoka kwa mkazi huko huko Tumbatu Mzee Khatib Juma Mbaruk ambaye anaugua kwa takriban miaka 5 sasa, huku akishindwa kujihudumia kwa kuwa hata mtoto wake ambaye ndio tegemezi lake pia naye anaugua na kwa sasa hawezi kufanya chochote.
Hali yangu ndio hii, mwaka wa tano huu, na banda langu nimeanza kujenga lakini sikulimaliza. Kwa hivyo naomba kusaidiwa na nyinyi, Mungu alikupana uwezo wa kusaidia watu. Maradhi yamenipiga, nimeanguka na natembea hivi nikaanguka tu, sijijui. Labda tunasema baridi, labda kwa kuwa sijui nasema labda baridi. Nikaanguka chini, nikaja nikaendelea na watu wakanipeleka hospitali. Alafu nikakaa kule kiasi mwaka mmoja, nikaja zangu huku nyumbani kwa huyu bwana mdogo, na kwa huyu mtoto wangu huyu hapa, hali yake ndio hiyo, mwenyewe hajijui hajitambui, lakini ndio tuko wote mchana usiku.
Nikiripoti mimi ni Asha Gwara wa Tifu TV.